Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Simon Marwa Maigwa amemtaja marehemu kuwa ni Justin Rwendele ambaye alikuwa ni mhasibu wa TANROADS mkoa wa Ruvuma na baada ya kustaafu alikuwa mfanyabiashara. Alijiua kujipiga risasi mdomoni huku sababu ikiwa haijulikani.
Huko eneo la Mpambalioto, kata Mjini, manispaa Songea, kuna mtu aliyejulikana kwa jina la Justin Kiongabiera Londela. Huyu ni Muhaya na ni ana miaka 64, mstaafu, aliyekuwa mhasibu huko TANROADS. Alifariki kwa kujipiga risasi mdomoni iliyotokea sikioni upande wa mkono wa kulia akitumia pisto yake aliyokuwa anamiliki kihalali. Katika eneo hilo la tukio tulipokea taarifa kutoka kwa Hamida Mohamed Mnali Miembeni ambaye ni mfanyakazi nyumbani kwake. Aliingia ndani na kumkuta bosi wake akiwa amelala kwenye kochi huku chini kukiwa na bunduki aina ya pistol na damu nyingi zimetapakaa sebuleni.
Aidha, Kamanda Maigwa ametoa wito kwa wananchi kwenda kuomba ushauri badala ya kuchukua maamuzi magumu ambayo yanasababisha kukatisha uhai.
Nitoe wito kwa wananchi kwamba matukio haya ya kujichukulia maamuzi magumu kama ya kujiua, ni vizuri wakati mwingine kupata ushauri na saa. Inawezekana huyu ndugu yetu alikuwa na msongo wa mawazo ambao umepelekea kuchukua maamuzi mazito kama hayo.
Newton Endaenda, EATV, Ruvuma.